Niliweka story kumhusu producer Lizer kutangaza kwamba WCB wanatafuta wasanii sita, wametoa nafasi kwa wasanii sita kutuma maombi, lakini pia wakataja vigezo ambavyo wao wanavihitaji. Sasa hili jambo limezua maswali mengi sana kwa watu, wadau mbalimbali na mashabiki pia, kila mmoja akiuliza kile ambacho anatamani kujua, lakini pia wengine wakiangalia idadi ya wasanii ambao inabidi mwaka huu wasainiwe katika lebo ya WCB. Sasa nilikuwa napitia maoni ya mashabiki kwenye hii story ambayo niliweka masaa kadhaa yaliyopita, masaa kama 19 hivi kuelekea 20 yamepita. Ni story ambayo imepata zaidi ya comments 100 na nimeona kuna comment ya shabiki hapa imezua mjadala kweli kweli na watu wakawa wanajibizana hapa na pale. Nitakusomea hii comment, lakini pia nitakusomea maoni ya watu wengine ambao wamekuja kureply kwenye hii comment ya huyu mdau, alafu nitakupa nafasi pia wewe ambaye unasikiliza muda huu uniambie mtazamo wako wewe ni upi katika hili. Sasa huyu mdau alikuja na kuandika, hatujazoea WCB kutafuta wasanii kama Bongo Star Search. Hii sio sawa, kuna kitu hakiko sawa. Hoja ya huyu mdau, anashangaa kuona namba kubwa ya wasanii ambao inabidi wasainiwe mwaka huu kwenye lebo, ndio maana ameandika kitu kama hichi. Sasa akaja mtu mwingine kuja kureply kwenye hiki ambacho amekiandika huyu mdau. Huyu jamaa mwingine amekuja na kusema, mimi nadhani sio kwamba wanashindwa kuwapata kwa njia unayoijua, lakini kuna vipaji vingi ambavyo havijatoka na kwao ni ngumu kuwafikia Wasafi. Mwingine akaandika, wewe sio mfuatiliaji. 2015 Diamond alitoa tangazo kama hili, ndio lilowatoa wakina Harmonize, Rayvanny, Lavalava na Zuchu. Akaja mdau mwingine akaandika, nimekuelewa vizuri sana but wacha tuone vile itakuwa. Akaja shabiki mwingine akaandika, mimi naona pengine Zuchu pia atatoka lebo. Mwingine akaja kusema, yoyote anayetoka na atoke tu, ila lebo bado ni kubwa na itaendelea kuwa kubwa tu. Mwingine ameandika, watu wanashabikia tu, ila kiukweli maisha ya Wasafi kwa wasanii ni magumu sana. Haiwezekani msanii anakula mkataba unaombana hata akishirikiana na wasanii wengine, yaani mpaka wakitoka pale ndio utaona wako huru. Mwingine akasema, wanafanya hivyo ili kulinda brand bro. Sio kila msanii ukishirikiana naye. Angalia Rayvanny alipoanza kupiga kolabo hovyo bila kuangalia level ya msanii, amekuwa wa kawaida sana na watu wameanza kusema ameshuka. Mwingine akaendelea kwa kusema, hivi kwa nini mazuri ya Wasafi kwa wasanii mbona hamuyaoni? Hamuoni gharama zinazotumika kwa brandi mpaka wanakuwa na majina makubwa? Hamuoni videos zao vile zinakuwa na gharama kubwa, tena wakisafiri mpaka nje ya nchi kwa ajili ya kushoot? Lebo inawanunulia magari kila msanii, kumpangia nyumba msanii, mambo mengi inafanya lebo kwa ajili ya hawa wasanii mpaka na sisi mashabiki tunaanza kuwapenda na kuwafuatilia. Why anayofanya Diamond mazuri kwa wasanii hamuyaoni? Mnaona ubaya wa WCB tu, ila uzuri hamuuoni wala kuusema. Do you think ni sahihi kweli? Hivi mnadhani kusimamia wasanii mpaka wanaanza kufanya vizuri na wanaenda mjini ni rahisi rahisi tu? Na ndio maana inabakia WCB kuwa lebo kubwa nchini na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kings Music wameshindwa, Konde Gang kiko wapi? Next Level Rayvanny hakuna lolote. The African Princess ya Nandy hakuna maajabu. Ni WCB tu ndio lebo ambayo msanii akitambulishwa tu, hata kabla ya wimbo kutoa anaanza kuwa star. Hata kama alikuwa anajulikana, ustar unaongezeka kwa ukubwa sana, tofauti na lebo zingine. Guys, tufikie hatua tuheshimu uwekezaji wa Diamond Platnumz. Sasa haya ni baadhi ya maoni ya mashabiki kwa kile ambacho nimekizungumza kwenye story ambayo inamhusu Lizer kutangaza kwamba lebo inataka wasanii sita kuwasaini. So kila mmoja ametoa mtazamo wake, lakini wengine wakisema mbona imekuwa ni wasanii wengi sana, namba ya wasanii sita kama Bongo Star Search. Lakini wengine hapa pia wamekuja kureply kwa hiki ambacho amekizungumza huyu mdau. Na kuachia wewe mwana SnS, uniambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho Lizer amekitangaza, lakini pia idadi ya wasanii ambao lebo imetangaza kuwasign kwa mwaka huu.
Wewe kwako unaonaje? Kuna shida au ni sawa tu? Tuambie mtazamo wako.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.